Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika uwanja wa CCM Kirumba ulioko hapa katika jiji la Mwanza. Maandalizi ya mkutano mkubwa wa Injili ambao unafanyika kuanzia siku ya Jumatano ya tarehe 24 ya mwezi huu. Lakini mratibu na mtumishi wa Mungu utukufu kwa Bwana asubuhi ya leo ametuelezea ratiba namna ilivyo, lakini akieleza kwamba kila kitu kimekamilika ambacho kinatakiwa kifanyike, vyombo tayari viko tayari, jukwaa liko tayari, lakini sasa kila yule ambaye yuko mbali sasa ni wakati wa kufika katika uwanja huu wa CCM Kirumba, ikiwa tumesaliwa tu na siku moja peke yake. Tulikuwa tunahesabu miezi, tukahesabu siku, lakini kwa sasa tunahesabu masaa. Tumsikie hapa alichokisema kuhusiana na utaratibu wa mkutano huu, kipi ambacho kitafanyika.
Naitwa Nabii Utukufu kwa Bwana, mwana wa kiroho mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kutoka New Life Prayer Center and Church nchini Kenya. Mimi ni mratibu wa mikutano hii mikubwa ambayo inafanyika hapa nchini kwetu Tanzania. Tulikuwa Morogoro mwaka jana, tulikuwa Dar es Salaam mwaka huu pale viwanja vya Kinondoni Biafra pale, lakini pia tulikuwa pale Arusha kwenye viwanja vya Magereza Kisongo. Tumeona yale mambo makubwa sana ambayo Mungu aliyatenda. Mojawapo ya malengo makubwa sana ya mikutano hii, moja kabisa ni kuombea taifa letu la Tanzania, kuombea amani, kwa sababu amani tulio nayo ni tunu kubwa sana, na haswa kuombea wakati tunakoelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2025, pamoja kwamba pia mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa nini? Kwa sababu taifa hili linamhitaji Mungu sana, na wanasema kwamba silaha yoyote ile inatengenezwa wakati wa amani. Kwa hiyo maombi yanayoweza kutusaidia sana kwenye taifa letu sio yale ambayo tunaanza kuyaomba wakati tukiwa kwenye shida au tukiwa kwenye uhitaji kama taifa. Ni maombi ambayo tunaweza tukayaomba wakati tukiwa kwenye amani, wakati tukiwa kwenye utulivu kama ilivyo sasa. Kwa hiyo mikutano yetu hii ambayo inaongozwa na babangu wa kiroho mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, lakini pia Rais wa Mitume na Manabii Tanzania, wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania, akiwa ni mojawapo wa sehemu muhimu sana kwenye maandalizi na kwenye maombi ya mkutano huu, pamoja na viongozi wa madhehebu zaidi ya 225 ambao wanaungana pamoja nasi kwa maombi ya kuliombea taifa letu la Tanzania. Moja ya dhumuni lake kubwa sana ni hilo. Lakini pia mikutano hii imeambatana na mambo mengi makubwa. Imeambatana na uponyaji wa kubadilisha maisha ya watu, na kama ambavyo tumekuwa tukisema sana kwamba huduma yetu tunaposema inaambatana na uponyaji, inamaanisha kwamba pia hata madaktari ambao wameajiriwa na huduma wakiconnect pamoja na madaktari wa serikali kutoka mkoa husika wanakuwepo kuhakikisha kwamba wale watu ambao ni wagonjwa na wakati mwingine wako kwenye hali mahututi wanaweza wakaendelea kupata huduma za kimatibabu wakati wanasubiri maombi. Na mtu anapokuwa ameombewa amepona, lazima aonyeshe kwamba karatasi hizi za hospitali ilikuwa ni wakati akiwa mgonjwa, na karatasi hizi sasa zimethibitisha kwamba amepona. Haiwezekani kwamba tumuombee mgonjwa wa kansa apone kansa alafu ashuhudie tu kupona kansa bila kuwa na evidence kutoka hospitalini kwamba huyu mtu alikuwa kweli anaugua kansa na kwamba pia huyu mtu kweli sasa amepona kansa. Haiwezekani vitu kama hivyo. Kwa nini? Kwa sababu tunazingatia kufuatilia, kwa sababu kwa sasa kumekuwa na mawimbi ya mambo mengi sana ya watu kusema kwamba kuna maombi, kuna uponyaji, lakini wakati mwingine ukifuatilia yanakuwa yana ukakasi. Ni vitu ambavyo ni uponyaji usioshirikisha wataalamu pia wa afya kuthibitisha kwamba kweli uponyaji umetokea. Sasa tunafahamu kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel wamekuwa wakipona watu mambo mengi makubwa sana, ambayo wakati mwingine hata madaktari walisema kwamba hili kwa namna ya kimatibabu haliwezekani, lakini Mungu anawaponya, Mungu anawafungua. Kwa sababu gani? Madaktari wanatibu, lakini Mungu ndiye anayeponya. Kwa hiyo mikutano yetu inaenda kwa namna hiyo, inaenda kwa jinsi hiyo. Mpaka sasa maandalizi ya mkutano huu hasa wa hapa Mwanza ambao natarajia kuanza wiki hii siku ya Jumatano tarehe 24 mpaka tarehe 28. Maandalizi yake yako mazuri sana. Yako mazuri kwa maana ya kwamba upande wa kimatangazo, upande wa TV tumetangaza na almost zaidi ya TV 5. Tumetangaza na ITV, tumetangaza na TBC, tumetangaza na Star TV, tumetangaza na Upendo TV, tumetangaza na Clouds TV, Pamoja na media zao. Tumetangaza na TV zingine nyingi ndani ya nchi, nje ya nchi, lakini pia tumetangaza na radio zaidi ya 36 mpaka sasa. Si rahisi kutaja zote mpaka kuzimaliza. Lakini pia mkutano huu tumetangaza kupitia mitandao ya kijamii, vyombo vinavyojitegemea kama ambavyo watu wanaelezea na wanaona na wanashuhudia pia. Lakini pia mikutano hii tunafanya PA ya karibu magari 15. Mpaka sasa tuna magari zaidi ya 12 ambayo yanaendelea kwenye PA, hadi leo yatafika 15. Hapa tulipo tuna magari ambayo yameshapiga wilaya nyingi sana, yameshapiga baadhi ya mikoa ya jirani. Lakini tunapozungumza sasa pia tuna magari mkoa wa Bukoba pamoja na Geita, magari yetu yako kule yakiendelea kutangaza mkutano huu. Lengo ikiwa kwamba kwa sababu si mara zote mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel atapata nafasi ya kuja kufanya mikutano Tanzania, kwa sababu pia tunataka tuende kwenye mataifa mengine. Sasa tuna mkutano tunaandaa Australia, tuna mkutano tunaandaa Burundi, tunataka pia tuende kwenye mataifa mengine. Lengo ni kwamba taarifa zifike kwenye nchi, watu waelewe kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel anakuja Tanzania, anakuja viwanja vya CCM Kirumba hapa Mwanza. Na mbali tu pia na mikutano, ni vizuri kugusa tu kidogo mojawapo ya matukio ambayo mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel amewahi kuyafanya hapa Tanzania. Ni historia ambayo pengine itaishi kwa vizazi na vizazi na vizazi. Mwaka jana ilikuwa tufanye mkutano Dar es Salaam miezi ya 12 hapo, lakini tukawa tumepata tukio kubwa sana la majonzi kama taifa pale Hanang. Hakuna mtu asiyejua kwamba mlima ulimomonyoka pale Hanang, na ule mlima Hanang na ulisomba vijiji kadhaa na yalitokea maafa makubwa, ikiwemo familia moja ambayo watu 9 walikufa na alibaki mtu mmoja peke yake. Na familia ile serikali iliandaa maeneo ya kuweza kuwajengea. Lakini pia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alitoa fursa kubwa sana kwa Watanzania kwamba mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kuchangia wahanga wale, kama watu wanavyojua kwamba taifa letu ni la upendo. Kwa hiyo likitokea maumivu mahali popote ni maumivu yetu yote. Kwa hiyo mkutano ambao tulikuwa tuufanye Dar es Salaam ilibidi tu cancel, na nikashauriana babangu Pastor Ezekiel pamoja na viongozi wengine wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania, akiwemo Rais wa Mitume na Manabii Tanzania Nabii Joshua Mwatiala, kwamba si vyema tufanye mkutano Dar es Salaam, twende tukafanye mashangilio ya kwamba watu wapone, watu wafunguliwe, na wakati kuna wenzetu wanalia kule Hanang, na hao pia wanaolia huko Hanang ni washirika wetu, hawa ambao wamepoteza ndugu zao, hawa ambao hawana makazi. Ni vizuri kwa sababu injili ya Yesu Kristo sio maneno peke yake ya kuyahubiri mdomoni matamu, bali ni vitendo halisi pia vya kugusa maisha ya mwanadamu. Nikamshauri na babangu kwamba ni vyema tukagusa maisha ya wale watu wa Hanang. Babangu Pastor Ezekiel alitoa zaidi ya milioni 11 za Kenya ambazo ni kama sadaka ya kuungana na taifa letu. Alitoa kwa ajili ya mama yetu Mama Samia Suluhu. Ni sadaka yake ya kulia pamoja na taifa kama muombolezaji mkuu wa taifa, kuweza kujenga nyumba za wale watu ambao wameathirika na mafuriko yale. Na tulifika pale Hanang na pesa ile, kwa sababu ya hali ya chenchi iliyokuwepo kwa wakati ule, tulipata kama milioni 158. Na mimi nilisimamia kikamilifu, tukanunua vifaa vya ujenzi vya kuezeka nyumba zile, mabati, mbao, takriban zilikuwa semitrela kadhaa, lakini pia mbao za kuezeka zahanati nzima. Lakini pia tulitoa ahadi pale kwamba ikiwa zikikamilika zile nyumba zote ambazo kwa sasa nashukuru Mungu hata juzi niliona iliruka TBC kwamba maendeleo yako vizuri na tunaendelea na mawasiliano na wao. Zile nyumba zikikamilika, tutajenga shule ya msingi kwa ajili ya wale watu tu waliokuwa wameathirika kule, kuanzia hatua ya awali mpaka hatua ya mwisho. Kwa tunasubiri tu ukamilifu wa zile nyumba, watu waingie ili tuanze ujenzi wa shule. Ukiangalia hiyo sio kusimama na kufungua Biblia na kuhubiri haya yaliyofanyika. Lakini pia pale Arusha tuliombwa msaada wa kuweza shule ya msingi Ngarenaro madarasa saba. Lakini badala yake, kwa sababu mvua ikinyesha pale Arusha shule ya msingi Ngarenaro, watoto walikuwa hawawezi kusoma kwenye madarasa 7 kwa sababu yanavuja Kweli kweli. Tukaomba msaada ambao ulikuwa ni kama milioni 7 hivi za Kitanzania. Lakini badala yake babangu Pastor Ezekiel kwa moyo wake wa upendo na nchi yetu ya Tanzania akaniambia, mwanangu, kama serikali na watu wa shule wameomba kwamba tufanye hivi, mimi nafikiri tufanye zaidi, acha tuwapatie milioni 10 zitaweza kuwasaidia hata kuboresha na maeneo mengine kama vyuo na kadhalika. Kwa hiyo pale shule ya msingi Ngarenaro mpaka leo alama hiyo ipo ya kwamba madarasa yale yaliweza kuwezekwa vizuri kwa bati za kisasa kabisa, madarasa zaidi ya 7. Nafikiri mwenyekiti wetu wa kule wa kata ya Sakina kwenye Chama cha Mapinduzi CCM ni moja wa watu walisimamia hiyo pamoja na madiwani na ilikamilika vizuri. Na Kusaga pia alikuwepo kufuatilia hilo kama mwandishi wa Wananchi kuhakikisha fedha zile ambazo zimetolewa na kanisa basi zinatumika ipasavyo kama ambavyo zilielekezwa. Lakini pia tuache hiyo, tunafahamu wote uwanja ule wa Biafra ulikuwa sio uwanja tena wa michezo, na uwanja ule wa Biafra ndio uliotoa vipaji kama wakina Musuva na wengine, lakini uwanja ule ulikwisha kufa. Uwanja ule ulibaki kuwa kama sehemu kama madampo, mavifusi, manini na biashara za zisizoeleweka kimpangilio, hata za kuhatarisha hata afya za watu kwa mambo tu ya usalama wa kiafya. Lakini tulipofanya mkutano Dar es Salaam mwezi wa 3, moja ya kitu kikubwa ambacho mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel alikifanya kwa kunielekeza mimi ni kutengeneza uwanja wa Biafra. Tulitumia nafikiri zaidi ya milioni 40, milioni ngapi sikumbuki sana, lakini tumetumia fedha nyingi. Na sasa hata tulipewa tuzo na Chama cha Mapinduzi pale, kwa sababu ndio wenye ule uwanja, walitupa tuzo kwa kutengeneza ule uwanja. Faida zilizoko sasa kwenye ule uwanja ni nini? Faida zilizoko kwenye ule uwanja ni kwamba sasa ni kitega uchumi kikubwa sana kwenye chama chenyewe na nchi hao hao, lakini pia ule uwanja imetengwa sehemu ya uwanja wa michezo. Kwa hiyo uwanja wa mpira sasa hivi tunavyozungumza kukuza vipaji na nini umepatikana pale Biafra. Hii yote ni mikutano hii ya Injili ya Pastor Ezekiel inapokuja huwa inakuja pia na neema zingine. Tunaposema tunagusa maisha ya watu, tunamaanisha tunagusa maisha ya watu kiroho, lakini pia tunamaanisha tunagusa na maisha ya watu kimwili. Tumeona juzi hapa Mwanza, mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel alikuja hapa vizuri, amepokelewa na serikali vizuri. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndugu Saidi Mtanda ametupokea kwa heshima zote, amepokelewa vizuri pia na wenye uwanja ambao ni Chama cha Mapinduzi, wana uwanja huu wa CCM Kirumba, ndio maana unaitwa CCM Kirumba. Ifahamike kwamba sisi hatuna chama na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel hana chama, na sisi tunapohubiri injili hatuhubiri injili ya chama, lakini tunaweza shirikiana na watu wowote ambao injili yetu inapofika hapo wao ni wahusika kwenye eneo husika, bila kujali chama, bila kujali dhehebu. Tulipokelewa hapa vizuri, tulienda mpaka kwa mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa aliweza kutueleza moja ya mahitaji yaliyopo hapa Mwanza ni timu ya Pamba ambayo imepanda daraja baada historia ambayo ni baada ya miaka 23 timu ya Pamba haikuwahi kucheza tena ligi kuu. Sasa ndugu mkuu wa mkoa Mheshimiwa Saidi Mtanda anajaribu sasa kushirikisha wadau mbalimbali, wafanyabiashara, watu wote wenye nia njema na kujenga mambo ya michezo kwa hapa Mwanza. Alitushirikisha kwamba uwanja wa Nyamagana ambao itakuwa ni kama uwanja wao nyumbani, japokuwa pia kwenye mechi kubwa kama za Simba na Yanga watakuwa wanatumia hapa CCM. Tukaomba kwamba angalau uwanja ili ikidhi vigezo vya TFF. Tumeweza kujigusa pale. Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel ametoa shilingi milioni 10 cash za Kitanzania pale ili iende ikasaidie vile vipaji cha vijana. Tena alisema kwamba yeye alikuwaga ni mchezaji pia, anacheza namba 11 kama sijasahau, lakini kwa sasa hawezi kucheza. Lakini ikiwa yeye hawezi kucheza kwa sasa, anaweza kutumia alichonacho ili vijana wengine waweze kucheza. Tunajua kwa sasa michezo ni biashara, michezo ni maisha, michezo inaweza ikaleta maendeleo makubwa tu. Tumeona mchezaji hapa Tanzania anaitwa Samatta. Nafikiri alijenga msikiti. Amejenga msikiti. Leo watu wanasali kwenye msikiti, lakini Samatta ni kwa sababu ya mambo ya michezo. Amepata kipato na ameweza kumkumbuka Mungu hata akajenga na msikiti. Sasa Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, mbali tu na mambo ya kuhubiri Injili, ya kukaribisha watu kama ambavyo wanaona kwenye mitandao ya kijamii, ukiandika tu New Life TV Kenya utaona uponyaji, utaona watu wakifunguliwa, utaona watu wakishuhudia matendo makubwa ya Mungu, waliokuwa kwenye madeni utaona wakiwa wametoka huko na sasa wana biashara zao, wana maisha yao, waliokuwa ni wagonjwa hata wamekatiwa tamaa, utaona wakiwa wanashuhudia uponyaji, waliokuwa ndoa zao. Tunafahamu wote kwamba kwa sasa tuko kwenye wakati ambao maadili yameharibika sana. Ni ngumu sasa kukuta ndoa yenye amani. Ni ngumu sasa kukuta ndoa yenye furaha. Ni ngumu sasa kukuta mtu na mke wake wanapendana, mtu na familia yake wanapendana. Sasa tunabaki kwenye jamii ambayo unakuta watoto wanalelewa na baba au watoto wanalelewa na mama, jambo ambalo huathiri kisaikolojia. Na maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ikimaanisha kwamba kama mtoto amekuwa akiwa amelelewa na mama, ina maana kesho yeye pia kulelewa na kuzaa mwenyewe alee mtoto wake, au kuwa kuzalisha mahali na kumwacha huyo mwanamke alee watoto na ateseke mwenyewe, litakuwa ni jambo la kawaida kwa sababu ndivyo alivyolelewa. Sasa mbali na kwamba serikali inajitahidi kupitia wizara nzima ya jamii na mambo mengine kwamba kuna watu wanaishi kwenye maadili mema na tunapata familia ambayo inakuwa na ustawi wa akili na afya ya akili. Pia mahubiri ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel ni moja kati ya mahubiri ambayo huweza kuwapa watu uadilifu na kuweza kuwasaidia watu kuishi kwa amani katika ndoa zao, katika mahusiano yao. Tumeona kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel namna ambavyo hata ndoa nyingi zilizokuwa zimesambaratika, familia walizokuwa wameachana, watoto wakiteseka, baba akiishi na mke mwingine au na familia nyingine, tumeona zikirejea na tumeona Mungu akiwasaidia. Kwa hiyo mahubiri ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel ni mahubiri ambayo ukiangalia, hata ukifuatilia zile shuhuda zake, utaona majambazi ambao walikuwa wanaua kupitia bunduki hata kwenye mataifa mengine, utaona wakiwa wameacha ujambazi. Utaona namna ambavyo watu ambao walikuwa wanaaminika kabisa ni watu wasioweza pengine kubadilika, ni watu pengine ambao wameharibika kupitia madawa ya kulevya, wameharibika kupitia mambo mbalimbali, ni watu wa mambo ya ukatili, utaona wakiwa wameacha vitu hivyo. Najua kwamba familia zetu zikipata mafundisho mazuri kama viongozi wa dini wa kuleta maadili yakakaa vizuri sana, ni rahisi sana kupata familia nzuri na ni rahisi kupata taifa zuri. Ni rahisi sana kupungua kwa mambo ya ukatili ambayo yanaendelea sasa karibu ulimwengu mzima. Hayana cha Tanzania, hayana cha Kenya, hayana cha nini. Unasikia mara mke kaua nani, mara mume kaua nani, mara hivyo vitu vinapunguzwa, sio kwa polisi kushika bunduki, vinapunguzwa sio kwa watu kusema twende mahakamani, vinapunguzwa kwa neno la Injili inayoleta amani, inayoleta faraja, inayoponya mioyo ya watu, inayoleta maadili mema, inayoleta afya ya akili kwa ujumla. Kwa hiyo mkutano wetu uko katika picha hiyo, maandalizi yote mpaka sasa yako vizuri, ikiwa leo ni siku moja kabla ya mkutano, lakini maandalizi yako vizuri. Tumeona pia wageni wameanza kuingia kutoka kwenye mataifa mengine, lakini pia kutoka nje ya mkoa huu wa Mwanza. Tumeona tangu jana juzi tunasikia wageni wanazidi kuingia. Kwa mimi nichukue nafasi kipekee sana kumshukuru kwanza Mungu kwa nguvu ambazo ametupatia mimi pamoja na timu nzima ambayo tumekuwa tukijiandaa nayo, akiwemo mke wangu mwenyewe akiwa anaongoza maandalizi makubwa tu, na viongozi wengine ambao wako nyuma yangu hapa ambao wamekuwa wakiongoza maandalizi makubwa, na wengine ambao hawako hapa, ambao kwa pamoja tumeshirikiana kuhakikisha kwamba tunaongoza maandalizi ya mkutano huu yaweze kwenda vizuri. Tunamshukuru Mungu, lakini pia tunashukuru ushirikiano tunaopata. Huu ni ukweli kabisa kutoka kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanza imebarikiwa, imebarikiwa, imebarikiwa. Mwanza pamekuwa nyumbani kuliko hata Arusha ninakotokea, ambako ndio nyumbani. Yaani kwenye maandalizi ya mkutano huu, yani nafikiri ninahitaji maombi kwa sababu naweza jikuta kila mara nikiambiwa mkutano tupeleke wapi, naweza kusema tupelekeni kanda ya Ziwa, kwa ule utulivu na ule amani na ule ushirikiano ambao tunaupata kutoka kwenye serikali, tunaupata kutoka kwenye viongozi wa chama ambao ndio viongozi wa huu uwanja, meneja wa uwanja na kadhalika. Ikiwa kwa ajili ya mambo ya ujenzi wa hiyo shule, tumejipanga kwa maana hii kwamba bajeti ya kujenga hiyo shule kuanzia mwanzo mpaka mwisho tayari ipo. Kwa hiyo bajeti hiyo sio kwamba tutaitafuta. Lakini pia ni vizuri kusema hii kwamba Nini fedha za nani zinaenda kujenga ile shule? Ni fedha za washirika wale wale ambao watoto wao wanasoma kwenye hizo shule. Sadaka ambazo zina unapozungumza Pastor Ezekiel ni mhubiri ambaye watu wanatoa sadaka ulimwengu mzima kwenye huduma ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel. Nafikiri ni mhubiri pengine kama sijakosea kwa utafiti wangu, anaweza kuwa ni mhubiri wa kwanza ambaye inapofika wakati wa matoleo hakuna taifa ambalo halitumi matoleo yao. Mimi niko na zile simu wakati mwingine za matoleo upande wa Tanzania, lakini pia naona watu wakitumia Nala, watu wakitumia sijui Afrika nini ile kutuma sadaka zao, watu wakitumia njia mbalimbali ambazo unaelewa kwamba si watu wa Tanzania peke yao ambao wanatoa matoleo kwenye zile simu zilizoko za upande wa Tanzania, kadhalika simu za upande wa Kenya, kadhalika akaunti benki zilizoko Kenya za huduma. Kwa hiyo unapozungumza kwamba tumetoa hivi au tumefanya hivi, huduma hii haina mfadhili kutoka mahali popote. Na ndio maana injili ya Pastor Ezekiel ni injili ya kweli, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyeifadhili. Unajua, ukifadhiliwa kutoka Ulaya, ukifadhiliwa na mzungu, atakupa na sheria zake au atakupa namna ya kuhubiri kutokana na ufadhili aliyokufadhili. Lakini ukiwa ni Mungu mwenyewe ndiye aliyekufadhili, na Mungu mwenyewe anawabariki hao watu unaowahubiria, kwa sababu injili ni kuleta baraka kwa mabadiliko ya maisha halisi ya watu ambao unawahubiria. Hao watu wengine hawajawahi kumuona Pastor Ezekiel, lakini kupitia matoleo wanayatoa wanapata baraka, na ndio maana wanaendelea kutoa kila kukicha. Hata tunavyozungumza sasa bado wanatoa. Kwa hiyo kile ambacho kinaingia kutoka kwao kinarudi tena kwao kuwajengea maisha yao na future ya baadaye. Unapozungumza kujenga shule kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unazungumza kila kitu. Huwezi jenga shule usiwe na choo. Huwezi jenga shule alafu ukaacha haina dawati ndani. Huwezi kusema umejenga shule alafu ukaacha walimu hawana ofisi au wanafunzi hivyo hivyo, mambo ya maktaba itafanyikia wapi? Kwa hiyo tunazungumzia hivyo vitu vyote kwa ujumla. Kama tulivyosema kwamba tuna madaktari wa kwetu wa huduma ambao wameajiriwa, wamesoma, ni wataalamu, lakini tunapofika taifa lolote au mkoa wowote lazima tushirikiane na madaktari wa mkoa husika juu ya yale yanayoendelea. Tunachokifanya ni hivi, kunakuwa na mahema ya madaktari ambayo wanakuwa na madawa yao, wanakuwa na vipimo vyao, lakini pia tunakuwa na mahema ya wagonjwa. Kunakuwa na sehemu ya wagonjwa ambao ni tofauti na sawa, huwezi kuweka watu wote. Inawezekana mtu mwingine tu anaumwa mafua, huwezi kusema akakae kwenye hema la wagonjwa. Lakini tunazungumzia wagonjwa ambao wako seriously kwamba watu wanaumwa, ni wagonjwa. Kwa hiyo tunakuwa na utaratibu wa mahema ya wagonjwa ambayo mpaka sasa timu yangu imeniambia mahema ya wagonjwa tayari yako karibu 10. Wagonjwa wanakaa pale kwenye mahema yao, na kabla ya kukaa wanapimwa ili kubaini kwamba ni nini anaumwa na ni mgonjwa wa kiwango gani. Yaani huyu mgonjwa yuko kwenye hali gani, yuko kwenye kiwango gani cha ugonjwa wake. Lakini pia anakalishwa kwenye viti. Sasa anakuwa chini ya uangalizi wa hao madaktari. Anything kwamba labda afya yake imechange kidogo, pengine sasa wale wana uwezo wa kumpatia huduma ambazo ungesema umchukue hapa umpeleke hospitali apate matibabu fulani. Sasa hiyo hospitali inakuwa iko hapo hapo. Kwa si kwamba madaktari wanapanda juu kuhubiri au wanahusika kwenye kuponya watu au kuwaombea watu, hapana. Wao wanahusika na huduma yao ya kimatibabu, kwa maana ya kuangalia wale wagonjwa, kuendelea kuwapa matibabu kutokana na hali zao. Lakini pia madaktari wale ndio wanao tu confirm kwamba huyu mgonjwa tulimpima leo, hali yake ilikuwa hivi, na sasa baada ya mtumishi kuomba au jana mtumishi alipoomba, mgonjwa yule mahututi tuliokuwa naye jana hapa amepona. Tumempima sasa, presha yake iko hivi, kisukari yake iko hivi, hali yake iko hivi, mapigo yake ambayo yako hivi, tofauti na jana. Kwa hiyo kwa sasa tuna uwezo wa kusema kwamba huyu mgonjwa amepona na hana sababu yoyote ya kutumia dawa, kwa sababu dawa alikuwa anatumia kwa sababu anaumwa. Ikiwa amepona, hana sababu ya kutumia dawa. Sasa hiyo ndio inayokuwa ushuhuda. Tunawaruhusu wale watu wapande wapi? Wapande kule juu madhabahuni kusema huyu alikuwa hivi na sasa yuko hivi, uthibitisho wa madaktari huu hapa. Lakini pia kuna wagonjwa wanaletwa ni walemavu.
Wakati mwingine unakuta wanatembea na magongo, wanatembea na nini, hali yake hivi, ana vitu vyote vile vya kwamba labda alipimwa viungo vyake alivunjika au ilikuwa hivi. Mungu amemponya huyo mtu, ametupa hivyo vitu ambavyo alikuwa anatembelea. Madaktari wana uwezo wa kuthibitishia kwamba ni ukweli huyu mtu amekuwa hivi na tuliangalia hivi na sasa amepona. Sasa huyo hata hawahitaji kuandika tena ameponaje, kwa sababu si amepona anatembea, na ndio maana ameacha hiyo wheelchair. Kwa hiyo tunashirikiana na wao katika sura hiyo. Mpaka sasa mataifa ambayo tayari watu ambao tayari tunao kwamba wameshaingia Mwanza au wanaingia Mwanza, kuna watu kutoka Kenya, tuna watu kutoka Burundi, tuna watu kutoka Kongo, tuna watu kutoka Zambia, tuna watu kutoka Malawi, tuna watu kutoka Rwanda, tuna watu kutoka Australia, tuna watu kutoka South Africa kama sikosea, South Africa. Hao ni mmoja wa watu ambao tayari tunajua kabisa wengine wameshaingia na wengine wako njiani. Kwa maelezo, wanapopiga zile simu zetu, wanapotuma jumbe kwa WhatsApp, tayari wako njiani. Lakini pia ni sauti na watu kutoka Marekani, wao tayari walishabuki, nafikiri tangu ile wiki iliyopita tayari walishabuki mambo ya hoteli za hapa. Kwa hiyo hayo ni mataifa tayari ambayo tuna uhakika kwamba yamesha confirm na tayari yapo, japokuwa watu ni wengi, kuna mataifa mengi zaidi ya hao. Ni swali zuri la uchokozi lakini niseme kwamba utaratibu huo upo. Utaratibu huo upo kwa sababu sisi wote tunajua kwamba nchi yetu iliwahi kupitia hali ngumu, kwa maana ya kwamba rais kuondoka akiwa madarakani. Na tunashukuru Mungu hata katika hayo ya kwamba alimtia nguvu mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na akapokea kijiti ya kuliongoza taifa kutoka kwenye mazingira magumu kama yale, na mpaka leo ameliunganisha taifa la Tanzania limerudi kuwa kama vile hatujawahi kupatwa na tatizo lolote. Lakini tutaenda kama ambavyo ameuliza swali lake, naamini ya kwamba tutafika kwa hayati Magufuli, tutafika nyumbani kwake, tutafika kwa familia yake, tutatamka neno la faraja, tutatamka neno la kuwatia moyo, kwa sababu ni Watanzania, ni wenzetu, ni familia yetu, ni ndugu zetu. Lakini pia mzee yule alipokuwa hai na alipokuwa madarakani, ana mambo ambayo ameyaacha ambayo hayawezi kusahaulika kamwe kamwe. Lakini pia ana mambo ambayo ameyaacha ambayo kwa sasa tunaona jitihada za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo ameyaendeleza kuhakikisha yananufaisha taifa letu la Tanzania na kuhakikisha yale maono na malengo ya taifa letu la Tanzania yanakamilishwa.
Lazaro Sabas Roman, meneja wa uwanja wa CCM Kirumba. Awali napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupokea ugeni huu mkubwa wa kanisa la New Life Prayer Center and Church katika uwanja wetu wa CCM Kirumba, kuubeba mkutano huu wa kimataifa kwa kuwa unahusisha mataifa zaidi ya 10 kuja katika uwanja wetu huu. Upande wetu wa uwanja tumejipanga vizuri, hali ya uwanja iko vizuri, miundombinu yote wezeshi ya vyoo, mazingira ya watu kukaa kwenye majukwaa yote yako vizuri. Na kapasiti ya uwanja wetu ina uwezo kubeba watu kuanzia 35,000. Kwa ni uwanja mkubwa ambapo watu wote watakaokuja katika mkutano huu watapata sehemu nzuri kabisa ya kukaa na kusikiliza mahubiri yote. Pamoja na hayo, nipende pia kwa awali tu kuwashukuru wachungaji na wasimamizi wote waratibu wa mkutano huu. Nje ya kuandaa mkutano wao, lakini pia wamekuwa wakishirikiana nasi katika marekebisho mbalimbali kwenye uwanja wetu huu. Na hata mpaka sasa kuna mpango unaendelea wa waratibu wa mkutano huu kusaidia kupaka rangi uwanja wetu wote wa CCM Kirumba. Kwa hiyo jambo hilo ni jema na linakwenda kuweka alama kubwa katika uwanja wetu huu. Na tutoe wito tu kwa watu wote wengine ambao wanakuwa na maandalizi ya shughuli zao kama hizi, wawe na moyo kama huu wa kujitoa kugusa baadhi ya shughuli zingine nje na shughuli zao za kimkutano. Nje na hili, tunategemea mkutano huu utaenda kuwanufaisha sana wananchi na wakazi wa Mwanza nje ya kupata huduma za kiroho, kwani mkutano huu unabeba watu wengi zaidi hata ya 40,000. Sasa wajasiriamali wote walioko jirani na uwanja wa Kirumba watapata nafasi ya kuuza bidhaa zao, vyakula, Wale wenye mahoteli, kwa sababu watu wanatoka nje ya mkoa wa Mwanza, wanatoka nje ya nchi, kwa unaenda kunufaisha watu wengi sana. Kwa hiyo wote tunawatakia heri na kila mmoja kwa nafasi yake atekeleze majukumu yake. Mageti yatafunguliwa kuanzia saa 1 kamili asubuhi wakati wote wa mkutano, na tutakuwa na mageti 6 ambayo yatatumika kwa ajili ya shughuli ya mkutano. Tutoe hofu wadau wote wa soka katika mkoa wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla kwamba mkutano huu hautokwenda kuathiri eneo la kuchezea mpira wa miguu kwa maana ya football pitch, kwa maana ya kwamba jukwaa kuu litakaa nje ya uwanja huu wa kuchezea mpira wa miguu, na watu wote wanaokuja kwenye mkutano huu watakaa kwenye eneo la mashabiki wanapokaga wanapotazama mpira wa miguu, na hata patapotokea ongezeko la watu viti vitapangwa katika eneo lingine la pembeni, lakini halitogusa eneo la nyasi. Na nje na hapo tunakwenda kuweka mfumo wa uwanja kujimwagilia wenyewe wakati wote huu wa mkutano, ili kutopoteza kabisa ubora wa pichi kama mnavyoona rangi yake ya kijani. Kwa hiyo wadau wote wasiwe na wasiwasi, uwanja wetu utaendelea katika ubora wake kama ulivyo pasipo shaka yoyote. Ni watake tu watu wote wasikubali kutapeliwa, kwamba Chama cha Mapinduzi kama ulivyotangulia kusema kinahamasisha na kina chochea ustawi wa wananchi wake. Kwa watu wote wanakuja kufanya biashara pembezoni mwa uwanja huu, kikubwa tunachowasisitiza ni usafi wa mazingira yetu. Hatupendi kuona watu wanakuja wanachafua mazingira. Kwa hiyo hata kama kuna utaratibu utakaowekwa ni wa kuona namna gani shughuli zao hazitoacha uchafu katika maeneo yetu. Kama kutakuwa na chochote cha kuchangia wao wenyewe kwa ajili ya kufanya usafi wa mazingira huko nje watakapoweka bidhaa zao, basi watachangia kwa cha wao wenyewe kuweka mazingira nini safi, lakini hawatotozwa ada yoyote kwa ajili ya kufanya shughuli zao ndogo ndogo hapo nje kwa ajili ya kujipatia riziki.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na mshukuru Mungu kwa nafasi hii, ametupa neema siku ya leo tuko hapa na tunatarajia kuwepo hapa ndani ya wiki hii nzima ambayo tumeianza leo mpaka itakapoisha. Na hatutakuwepo tu kwa sababu ya kutalii humu, tutakuwepo kwa sababu ya mkutano mkubwa wa ishara na miujiza ambao utaongozwa na baba yetu Pastor Ezekiel. Kwa majina yangu naitwa Gracious Tukufu. Kama wanawake wa Tanzania, ninapenda sana kuwakaribisha kwa sababu hata katika mkutano huu imani yangu kubwa wanawake watakuwa wengi zaidi kuliko wanaume. Iwe imekubalika, iwe imekatalika. Kwa hiyo nakaribisha sana kila mmoja anayenisikiliza mahali popote. Karibu katika mkutano huu kwa sababu kuna mambo makubwa ya kiungu ambayo utakutana nayo hapa. Mungu atakapokubadilisha wewe, ameibadilisha taifa. Mungu atakapokutengeneza wewe mahali, amelitengeneza taifa. Yeyote usipange kukosa kufika mahali hapa. Matarajio yetu ni tunaanza mkutano Jumatano saa 2 kamili asubuhi na tutamaliza Jumapili, lakini itakuwa na mafanikio makubwa kwa sababu aliyeko mbele yetu ni Mungu anayeweza kufanya mambo makubwa zaidi.